Sitaweza uwepo wako Bwana uwe nami.
We worshiping you, Lord. We give you praise. None like you, Jehovah. You are worthy to be worshipped. This morning, we are here, Lord, to exalt your name, to adore your name, my Father. Receive all the glory. No one like you, Jehovah. O King of glory, we are here to worshiping you. Receive all the glory, King of kings. Your name is highly exalted, and there is no one like you. O King of glory, we welcome you in this service. Take charge, take control. In Jesus' name, we pray and also we believe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Naomba tusonge mbele wale wako nyuma na ili tupate kuingia kwa kipindi cha Bible study na ili tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo songeeni mbele, songeeni mbele wale wako kule nyuma ninawaona, songeeni mbele ili tupate nafasi nzuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Bila kupoteza wakati, ni wakati mzuri wa kupata tujifundishe neno la Mungu katika kitabu kitakatifu cha maandiko ya Mungu. Na ujumbe wa siku ya leo ambao tunataka kuangalia ni put on the full armor of God. Put on the full armor of God. Kuvaa silaha zote za vita. Kuvaa silaha zote za vita. Na Bwana Mungu ameweka hili neno, tutaenda kuliangalia na tutaanza kuangalia in the book of Ephesians chapter number 6 verse number 10 up to verse number 18. Ephesians chapter number 6 verse number 10 verse number 18. Hii ni ujumbe ambao tutakapomakinika na kufuatilia tutaweza kujua jinsi vile tunaweza pigana vita. Maana wakati Mkristo mtu ameokoka tayari automatic ameingia into the battlefield. Na ikiwa uko in the battlefield sasa itakubidi uvae silaha zote za vita, kwa sababu vita ni kali. Kwa wale wote ambao wanaojua shati tuvae silaha. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the power of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Stand firm, then with a belt of truth buckled around your waist, the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all these, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Verse number 18, the last one. And pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, keep on praying for all the saints.
Praise the name of the Lord. Aha. Tunataka kujifundisha neno kutoka kwa kifungu ambacho tumesoma, na tunataka kujua jinsi tutakavyovaa silaha kwa sababu tumeingia kwa vita kama waaminio. Wakati tu uliokoka, uliingia in the battlefield. The Apostle Paul, the apostle teaches that the Christian life is a spiritual battlefield. It is a spiritual battle, not against people, but against spiritual forces. So we are not fighting our brothers and sisters. We are fighting with the spiritual forces. Huh? We have one spiritual enemy. Na basi sharti tuvae silaha za vita kupigana na majeshi ambao ni ya ufalme wa giza ambao huwa inatupigana nasi kila wakati. If the believers is not well armed, he or she, they endanger their lives. Huh? Many believers are in the battlefield, but they are not fighting. They are not fighting because they are not well equipped. So you are endanger your life when you are not fighting and you are in the battlefield. Yeah? Nilikuwa ninaangalia ninaposoma hii passage of scripture that I have read, tumeona, nilikuwa naona na ninaona picha ya mwanajeshi. Unaona mwanajeshi akiwa tayari kuingia vitani, vile amepambana na silaha zote, ako na machine gun, ako na mabag, ako na pistol, ako na maviatu, ako na michipi, ako na kofia za vita. Haya mambo yote, picha hiyo ya mwanajeshi ndio imeorodheshwa in that passage of scripture that you have read. Hapo ndipo unaona the whole picture ambao ni ya armed army, armed soldier, mtu ambao ako tayari ku contend with his enemy. Praise God. Shida ni kwamba tumejipata in the battlefield. Huh? Ana picha ya police station ama police post. Kama mji kama huu tuko ndani yake, kuna one police post na iko na polisi hawajapita sita. But that policeman were armed, were very armed. Eh? Na ni wako sawa. Mji wote unanyamaza. Security iko sawa. Eh? Na hamwezi kuleta shida kwa sababu wale waliwekwa pale, they are well trained, also they are armed. Eh? Wako na uniform na wako na government backup. Praise God. So hata nasi kama Wakristo itatubidi tuwe armed, tuwe well equipped. Eh? Tuwe tayari kuingia katika battlefield. Kuokoka kwako ni kutangaza vita. Kama uliokoka ukatulia, you endanger your life. You have to equip yourself. You have to arm yourself so that you can able to contend with your enemy. Hallelujah. That is why God provides spiritual armor so we can stand and overcome. In Ephesians chapter number 6 verse number 14, tunaweza kuangalia hapo verse number 14. We go back there. Verse number 14. Stand firm then with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place. Nataka tuangalie kifungo ya kwanza kuhusu mambo ya belt of truth. Hiyo ndiyo silaha ya kwanza, vazi la kwanza la kiungu la vita, ndiyo hiyo tunavaa, ni mchipi. Unaona, wakati unapigana ukiwa hauna mchipi, hata siku zile mlipigana wakati wa ujanani, ungelipigwa kama trouser yako ama nguo yako haina mchipi, sasa unapigana ukiwa umejishikilia, eh? Maana ukiangusha utaaibika. So unarusha, lakini uachilie hapa kwa sababu hakuna mchipi. Praise God.
Na mtu yule ambaye hakuwa na mshipi, nguo ikienda ikitokatoka, huwa hawezi kuwa comfortable. Na basi kuna ukweli hana, kuna uhakika hana, hajui kama atashida kwa sababu hayuko settled. Praise God. Hiyo mambo ya belt of truth, meaning living in truth. Knowing and standing on God's word. In the book of John chapter number 8 verse number 31 and 32. Also inasema, when you know the truth, the truth shall set you free. So without truth, hakuna ukombozi, utakuwa gizani tu, utakuwa mateka. Yeah. John 8 verse number 31. 31, the Bible says, 31, verse number 31. To the Jews who had believed him, Jesus said, if you hold my teachings, you are really my disciples. So, hii truth inakuja na neno la Mungu. Na kwa sababu you become a disciple. So you must have this truth. Na hii ndio itakaye kusaidia. Verse number 32, the Bible says, 32, then you know the truth, and the truth will set you free. Praise God. Truth hold everything together and expose lies. Truth hold everything together and expose lies. Number two, another armor of God. Number one, armor of God is belt of truth. Number two is breastplate of righteousness. The same verse, verse number 8, 14, tunaona part B, part B. You got the back there. Give us part B, verse number 14. Verse number 14. Tutaenda tukirudirudi hapo. B inasema, with a breastplate of righteousness in peace. That is another armor of God. Hiyo ni ngao inawekwa hapa kifuani. Kuna a small shield ambao inawekwa hapa kifuani. Hiyo ni ya kulinda moyo wako usiwe under attack. Na kwa hivyo unawekwa uzingiro. Praise God. Eh? Right standing with God. Living a holy and upright life. Psalms 92 verse number 12, verse number 92, verse number 92, verse number 12, chapter number 92, verse number 12, sorry. Biblia inasema, the righteous will flourish like a palm tree. The righteous. Hallelujah. They will grow like a cedar of Lebanon. Verse number 13. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the court of our God. Those are the righteous people. They will still bear fruits in old age. They will stay fresh and green. Praise God. Verse number 15. Proclaiming the Lord is upright. He is my rock, and there is no wickedness in him. Praise God. Hallelujah. Unaona hiyo breastplate inasimamia mambo ya utakatifu. Iko hapa kifuani. Usiguze moyo wako usiwe under attack. Kama vile Proverbs chapter number 4 verse number 23, guard your heart. Eh? Guard your heart. Sasa hiyo inakuja kuguard your heart not to be attacked by the things of this world. Na ukaweza kuwa diverted. So breastplate of righteousness is another armor of God. Number 3, tunaangalia the armor of God. Shoes of gospel of peace. Ephesians 15. Go to number 15, chapter number 6, 15, in the same scripture, meaning readiness to share the gospel. Readiness to share the gospel.
Walking in peace. Hizi ni viatu. Mwanajeshi yule nataka umuone akiwa na viatu yenye nguvu, viatu ya chuma. Anaweza tembelea kwa mahali kuna mawe, miiba, mahali ambapo vichakani. Ile kiatu kinasimamia kuwa utiari wa kupeleka injili. Na kwa hivyo wewe hautazuiliwa, hautaona milima licha ya kuwa injili inapigwa, lakini ile viatu umevaa ni ya four wheel drive. Eh? Ni kama ya Land Cruiser. Unatembea kwa matope, unatembea juu ya miiba, unatembea milimani, katikati ya majiwe. Wewe hauzuiliwe na chochote, kwa sababu wewe uko tayari kupeleka injili ya neno la Mungu. Hebu ona, and with your feet fitted with the readiness of that comes from the gospel of peace. Hiyo kiatu unavalishwa ni cha kupeleka injili, na hapo ndipo tunafaa kila mmoja afike pale. Yeah. Isaiah chapter number 52 verse number 7 about readiness to share the gospel and walking in peace. It gives ability to direction and direction in life. The Bible says, how beautiful on the mountain are the feet of those who bring good news, who proclaim peace, who proclaim salvation, who say the Zion, your God reigns. Praise God. Utiare wa injili sharti uvalishwe kiatu ambacho kitapita kwa milima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hujahubiria mtu, haujakuwa na mtu yoyote umeleta kwa ufalme, licha uko na miaka 10, miaka 5, miaka 2 tangu ulipompokea Yesu. Ni akina nani na nani umeleta katika ufalme kuonyesha basi viatu yako. We umeweka ile viatu, unajua viatu ni za aina nyingi. Kuna viatu ambazo hazizuiliwi kule milimani, hata kwa mawe, hata kwa mimba. Pengine umevaa slippers katika safari hii, elewa utajikwaa. Haleluya. Vingine viatu vinaenda vikitoka, tukikimbishwa, tukikimbia, tukikimbishana na maadui, wewe viatu zinakuzuilia. Hebu Bwana akufarishe the armor of God, ambaye ni kiatu cha kupeleka injili ya amani. Yeah? It gives stability and direction in life. Praise God. Number 4, another armor of God. Silaha ingine tutavaa katika vita hii. Mkristo lazima ujue ni silaha gani utavaa. Huwezi kutokea kwa vita ukiwa tu hivyo. Ati unasema mimi, hebu angalia vita zile zinapiganwa na kina komando. Hebu angalia hizi vita ziko Israel. Eh? Na zile taifa zingine ambazo ziko katika vita. Ona vile wamejihami. Ona vile hawa watu ambao wanapigana jinsi wamejihami silaha zote za vita ili kuhakikisha. Huh? Praise God. Makombora, mabunduki, mavifalo, ndege za angani, vita vya majini, za hewa. Hiyo yote ni silaha ili wapate kupata ushindi. Ushindi wako haupatikani na mtu hohehahe. Licha ya kuwa Yesu alienda kwa msalaba, akaangikwa msalabani na yote ikaisha. Kile anachohitaji, we have to enforce victory. And you cannot enforce victory without armor of God. Wewe bila silaha hizo, you are vulnerable. Praise God. Number 4, shield of faith. Shield. Hiyo ni ngao. Verse number 16. Huh? Continue verse number 16. The Bible says, in addition to all these, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Ngao itakayeweza zima mishale ya adui. Mishale inaelekezwa kwako. Deadly arrows. Kila wakati kuna maneno inaachiliwa ikikuelekea. Kila wakati kuna silaha zimeundwa kinyume nawe. Kila wakati kuna mambo ambao haipendi wewe uendelee. Lakini kuna ile ngao, the shield ambao inasimamia ngao ya imani. So you must have faith. Praise God. Meaning trusting God no matter the situation.
Trusting God no matter the situation, in order to extinguish the deadly arrows, to divert it na kuizima ili isije ikakuaffect ama ikakuondoa kwa laini. Isaiah 54 verse number 17. The Bible says at no weapon fashioned. Hebu tuweke Isaiah 54 verse number 17. Silaha ni nyingi. No weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servant of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord. Hallelujah. Unaona kuna urithi pale ambao wale wenye haki na watumishi wa Mungu, the saint and the servant of God, wao wanaambiwa hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume nao na hakuna ulimi. Ulimi huwa unasimamia the arrows. Vita zile tunapigana nazo ni kupitia maneno. Hakuna Mkristo utakuta kuwa na bokora, ha? Ama na bunduki hapa, lakini unakuta vita ni kali. So maana amekubali kutumiwa na adui, anatumia ulimi na basi inaachiliwa kama silaha. Lakini maandiko inasema hakuna silaha itakayeweza faulu, itakayetengenezwa kinyume nawe, maana wale watumishi wa Mungu, the saint, wao Mungu wameweka kwamba hakuna silaha na hakuna ulimi utakayeweza kufanya kazi kinyume nao. Pengine ni mambo ya fear, pengine ni mambo ya doubts, pengine ni mambo ya attacks mbalimbali zinatoka kuzimu. Hata kama zitaandaliwa hazitawahi faulu katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo vaa silaha ambao ni shield ambao inasimamia imani. Imani yako inazima mishale yote, hata kama watakuambia nini, imani yako yatosha kukupa usalama. Praise God. Hallelujah. Number 5, another armor of God, helmet of salvation. Helmet of salvation. Verse number 17. Tunaendelea tu kwa the same scripture that we have read. Tunaona verse number 17, the Bible says, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Praise God. Take the helmet of salvation. Hallelujah. Hiyo ni inaitwa nini? Ni helmet, ni kofia. Kama ile mtu wa bodaboda huwa wanavaa. Ha? Sasa hiyo ni kama ile kilemba. Ile ambayo mtu anafungwa. Hii ni alama ati kwamba wewe ni tofauti na wengine kwa sababu ushampokea Yesu. Ukishampokea Yesu, basi unakuwa na assurance of salvation and the renewal of your mind. So in the book of Romans chapter number 12 verse number 1 and 2, kuna kazi hii ya transformation. Hiyo uwapo utakuwa transformed, bila shaka kama umevalishwa ile kofia ambao ni ya salvation, na itakuweka alama. Na halafu wakati vita ni kali, kwa sababu tuko vitani, ile helmet itakusaidia kwamba hautajeruhiwa, wewe hautapata maajali kwa kichwa yako. Maana mambo ya transformation unaanza kubadilishwa mind zako, your soul. Praise God. Do not conform in any longer to pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Na hapo ndipo tunaweka helmet. Praise God. Then you will be able to test and to approve what God's will is, his good, pleasing and perfect will. So ukiwa your soul, your mind is not transformed, basi hii wokovu itakuwa ni kimlima. Hautaweza kupigana hii vita. Safari hii utaenda na safari kuna maadui wengi, hautaweza kuangusha wale ambao ni maadui kwa sababu haujaficha wokovu wako. Protect your mind from negative thoughts and deception.
Kuna mauongo mingi sana huwa inaendelea, lakini mambo ya salvation ndio itakusaidia kwa sababu wewe umeshabadilishwa, umehamishwa, ukaingizwa katika ufalme wa nuru, ukatolewa katika ufalme wa giza. Sasa wewe ni kiumbe kipya, na basi hiyo helmet of salvation ndio itakaye kuweka tofauti kwako na wengine, vile unavyofikiria na vile unavyofanya mambo. Number 6, sword of the Spirit. That is the word of God. Sword of the Spirit. Verse number 17, the same verse, B yake inasema about the sword of the Spirit. Kumbuka, we are speaking about the armor of God. Verse number 17, please. Meaning speaking and using God's word. How you practice the word, how you speak the word. Huh? Hallelujah. Praise God. Yes. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the sword, which is the word of God. Praise God. Hii upanga wa roho ni neno la Mungu. Biblia in the book of Jeremiah, the Bible says ati kwamba neno la Mungu ni nyundo. Kwa hivyo laweza sidiria, pigilia, laweza ngoa, ni nyundo. Na neno la Mungu ni moto, waweza teketeza. Huh? Neno la Mungu liko na makali pande zote mbili, laweza kata pande hii, laweza kata pande hii. Na kwa hivyo hiyo ni upanga wa roho. Kwa hivyo wakati uko na hiyo upanga utaweza kupigana hizi vita. Kuna watu wanajitokeza kwa maadui, wanajiexpose kwa maadui, lakini hawana hii silaha. Na ndiposa Yesu in the book of, I think in Matthew chapter number 4 ama Luke chapter number 4 inaongea kuhusu Yesu aliambiwa it is written. Alimwambia adui it is written, it is written, it is written. Silaha, akatumia silaha. Maana adui shetani alikuwa amekuja kumjaribu akiwa for 40 days in prayer and fasting. Na basi akamtokea, anamwambia abadilishe mkate, mawe iwe mkate, sijui ajirushe, atamshikilia, Mambo kama hayo. Akasema it is written. Alinukuu neno ambalo limeandikika katika kitabu cha Numbers. Praise God. Na akasema ni imeandikwa mtu hawezi kuishi tu kwa mkate, bali neno la Mungu huyo ndio litaweza kumpatia uhai. Praise God. 2 Timothy chapter number 3 verse number 16 and 17. This is our offensive weapon. Timothy, all scriptures is God breathed and it is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Verse number 17, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. Praise God. Hallelujah. So neno hili lina kazi nzuri sana. Iwapo tutaliweka kama silaha, Bwana atatusaidia. Mimi naongea na watu ambao wameokoka. Naongea na watu ambao wangependa kushinda vita. Naongea na watu ambao wana enforce victory. Sasa ukikaa tu hivyo na wokovu na kuwa a good member in the church, ukikaa tu hivyo at a good lady ama a good man in the family, na ukose silaha hizi, safari hii ya wokovu hautaiweza, itakushinda. Mungu atusaidie kuvaa silaha hizi za vita. Amen. And the last one, prayer. Prayer. Spiritual power. Prayer is a spiritual power. Huh? Maombi. Maombi ndio inayosaidia. Verse number 18, the same chapter, verse number 6, verse number 18, meaning constant communication with God. Constant communication with God. Verse number 18. And pray in the Spirit in all occasion with all kinds of prayer, all kinds of prayer and requests. Praise God. Aina yote ya maombi. Eh? Hallelujah. Tuombe aina yote ya maombi. Kuna maombi ya intercessory, kuna maombi ya dua, eh? Kuna maombi ya kuuliza, eh? Kuna maombi ya vita, ya warfare. Aina yote ya maombi With this in mind, be alert, be alert, and always keep on praying for all the saints. Na tuombeane. Praise God. Na tuombeane. Praying in the spirit in all time. First Thessalonians chapter number 5 verse number 17. Pray without ceasing. Pray without ceasing. Omba bila kukata tamaa. Pray continually. Haya ndiyo silaha ingine. Mtu wote ambaye hajui Mungu, hataki mikutano, hataki mambo ya prayer programs, hataki prayer meetings, hapo hawezi kuamka usiku wa manane, hawezi kuingia alfajiri na mapema, hawezi kuamkia hata kuomba kabla ya kulala. Huyo mtu, it is a comfortable prisoner. Huyo mtu ni vulnerable. Huyo mtu hana silaha, anapelekwa huku na kule. Tuvae silaha za vita. Ni vizuri kila mmoja atamani kuvaa hizo silaha ili atokee kama askari aliye tayari kushinda vita. Hakuna askari ameachiliwa kwenda vitani bila kupewa silaha. Hakuna hata mmoja utakayemwona ati ametumwa aende vitani bila silaha. Na leo sisi ni maaskari. We are the soldiers. Na iwapo basi sisi ni askari wa imani, tunawezaje kwenda vitani pasipo kuvaa silaha hizi? Na tumeziona hapo hizo silaha. Nataka niombe tumalizie hapo katika jina la Yesu. Hizo silaha zote ambazo zimetajwa, ni vizuri kuangalia na kujua kwamba umevaa zote. Helmet of salvation, belt of truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Belt of truth, breastplate of righteousness, shoes of gospel. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na shield of faith and helmet of salvation, sword of the spirit and prayer, the spiritual power. Naomba tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Niombe na ili tukaweza kuendelea tukikuwa tumejivika. Ni vizuri kujivika hizo mavazi ya vita ili ukaweza kumshinda na kuzima mishale yote ya adui. Elewa, adui anatumia mbinu nyingi, kwa hivyo lazima na ndiposa unaona neno la Mungu limetupatia hizi silaha ili mbinu zake tusiweze kuzizima, mishale yake. Hautamuona adui na mapembe, hautamuona hapa akija na bokora, hautamuona akija hapa na meno ambayo ametoa hivi. Hapana, kile anafanya anatumia mbinu ili kupigana na maisha yako. Na kwa hivyo iwapo tutavaa silaha za vita, silaha za Mungu, bila shaka tutazima mishale yote ya adui. Kuwa na upanga wa Roho, kuwa na mshipi wa imani, kuwa na helmet of salvation, na vile vile ni vizuri kuwa muombezi, mtu ambaye ataomba maombi ya aina yote na kusimama katika pengo katika jina la Yesu. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya neno lako ambalo tumejifundisha kuhusu silaha zote za vita ambazo wewe ndiye umezituelekeza tuzivae ili tukaweza kumshinda adui, ili tukapate ushindi katika maisha yetu. Mara nyingi tumepoteza vita kwa sababu hatuliingia vitani baada ya kuokoka pasipokuwa na silaha. Lakini Bwana twashukuru kwa sababu umetupatia hizo silaha ili tukaweza kukabiliana na maadui wetu katika jina la Yesu. Uinuliwe Baba na utukuzwe. Natangaza hizo silaha tukaweza kuzivaa. Vaa hizo silaha, silaha ambayo ni ya imani, silaha ambayo ni ya ukweli, silaha ambayo ni ya utakatifu, silaha ambayo ni ya Injili. Vaa viatu ya Injili, toka nje ufikie watu katika jina la Yesu. Silaha ambaye ni nguvu za Mungu, nalo ndilo maombi. Kila moja avae upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ili tukaweza kumshinda adui na mbinu zake zote katika jina la Yesu. Asante Yesu, tupe neema, tupe kibali kama kanisa, ili tukaweza kusimamia makusudi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante, asante. May the Lord bless you. Mungu awabariki na uvae silaha za vita. Amen.